Mungu hata kwa Jumapili niko nyumbani mwa Bwana. Napenda kumshukuru Mungu kwa kunipatia mtoto huyu, maana kweli nilikuwa na hitaji la mtoto. Na hata mume wangu alikuwa pia na hitaji la mtoto. Lakini nimezunguka hospitali, nikaenda kupiga ultrasound, nikaambiwa oh, una uvimbe mkono wa kushoto. Nikakaa sijakata tamaa. Mume wangu akasema twende tena hospitali nyingine. Nikaenda hospitali nyingine, nikaambiwa pia kizazi kichafu. Nikasema sio tena kuangalia kuhangaika na hospitali, bora niendelee na maombi tu. Nikaja kanisani kuomba na kufunga. Mchungaji mwaka jana akasema tutoe sadaka ya Moria. Na mimi nikasema nitatii neno la mchungaji, nitatoa sadaka ya Moria. Siku imefika, nilikuwa mwezi wa 5, si tarehe 10 na ngapi, nikaja. Nikasema Mungu, naomba kila siku nipate mtoto. Kwa hiyo kupitia sadaka ya Moria hii, naomba Mungu nipe mtoto. Huu mwezi wa 5, huu mwezi wa mwisho, mwezi wa 6 niwe na mtoto. Niwe nishapata mimba. Kwa hiyo mwezi wa 9 ulipofika nikaumwa, nikapeleka hospitali, nikapima, nikaambiwa ni mjamzito. Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu, nimetii neno la mchungaji. Mchungaji anaposema tufanye hivi, tunatakiwa tutii neno la mchungaji kwa sababu mchungaji Mungu ndo anamwambia. Kwa hiyo bado shetani akaendelea kuniandama, siku nikaumwa na uchungu saa 7 usiku, nikapelekwa hospitali. Nilipofika nikalala asubuhi pia, nikaendelea mpaka jioni, mpaka saa 10 nikapelekwa leba. Nilipofika saa 3 kwa uchungu unauma na kuachia. Manesi wakaja na madokta kunipima, wakasema mapigo ya mtoto hayadundi. Kwa hiyo mtoto yuko kimya. Wakaja tena kama dokta wa manesi na madokta kama watu wanne wamenizunguka, wakasema mtoto mapigo amenyamaza kimya, yani mtoto hapigi chochote. Kwa hiyo akabidi tu aniache pale. Nikasema simu sina ya kumpigia mchungaji ili aniombee. Lakini nikakumbuka nikasema ninaye Yesu na imani ninayo. Nitaendelea kumuomba Mungu. Kwa hiyo nikamwomba Mungu pale, Mungu naomba unisaidie kwa sababu hitaji langu ni mtoto. Kwa hiyo nataka nitoke hapa leba nina mtoto. Kwa hiyo Mungu naomba unisaidie. Sasa kutoka sina mtoto. Maana wenzangu wengine wanakuja pale mtoto naambiwa kafariki, mwingine akafia tumboni, akafia kafanyia operation. Lakini nikamwambia Mungu naomba unisaidie. Nikaendelea kumuita Yesu. Baadaye akaja nesi akanipima akaniambia mtoto yuko njiani, jitahidi. Nikawa nguvu sina. Lakini nikaendelea kumuomba Mungu. Ilipofika saa 5 kasoro nikajifungua, nikamwambia mtoto wako yuko salama. Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu, maana ni kwa neema yake tu, wala si kwa akili zangu na mawazo yangu wala kwa mtu mwingine. Lakini Mungu tu alinisimamia. Nikamwambia Mungu asante. Nikataka kuja kutoa sadaka ya shukrani, mtoto ana miezi 3 au minne. Mawifi akasema, oh, hapana tena kwenda kanisani. Hapana tena kwenda kanisani kwa sababu ulikuwa shida yako ni mtoto. Sasa ushapata mtoto, hakuna tena kwenda kanisani. Kwa sababu mume wangu bado ni Muislamu, ila mimi nilikuwa Muislamu nikapata neema ya kuokoka. Nikasema bado familia mume wangu ni Waislamu na mume wangu bado ni Muislamu. Nikamwambia mimi kweli ilikuwa shida yangu ni mtoto, lakini Mungu alikonitoa na mpaka sasa nimepata mtoto, siwezi kumwacha Yesu. Yesu sasa ni mtoto. Nitaendelea kwenda kanisani. Akasema kama unaenda kanisani basi mtoto umwache. Nikasema hapana, ninaenda mpaka nisikie kauli labda mume wangu ananiambia nisiende kanisani au mtoto nimwache, ndio nitajua nitafanya nini. Lakini mume wangu hakusema kitu, ila wifi na mashemeji akaniambia basi utaenda tu kanisani kama kawaida na mtoto.
Amen. Asante.
Nahitaji maombi yenu ili mume wangu Mungu amguse apate kuokoka.
Amen.
Nashukuru pia zoni yangu imenitembelea na kunitia moyo, maana maneno aliyoniambia nikavunjika moyo, lakini akaniambia usikate tamaa, endelea tu na maombi. Kwa hiyo nashukuru zoni yangu.
Amen. Mungu akubariki. Huyu dada ana historia ndefu kidogo, lakini muda hauruhusu. Mungu ameendelea kuwa mtetezi wake, na Mungu ni Mungu wa imani. Ukimwamini Mungu, Yote yanawezekana. Najua hao wakina mama kwa kweli, sisi wakina baba tuwapende tu wake zetu na tuwaheshimu. Safari ya uzazi sio safari nyepesi, sio safari nyepesi. Naomba tu Mungu akupe neema wewe uliye mwanaume kama mimi, umpende tu mke wako na umtie moyo. Hawezi kukosa madhaifu, lakini hebu angalia yale mema na nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yake. Sijui ingekuwa mwanaume anazaa biashara hii ingekuwaje? Lakini Mungu amewapa hawa mama moyo wa ajabu sana. Yaani sinaga lugha tu, ila huwa simuelewi mwanaume anayempiga mke wake, anayemnyanyasa mke wake. Yaani sinakosaga maelezo. Msamehe tu, tena msamehe bure, alafu mpende. Basi atakufaa na utakuwa na maisha marefu, atakuzalia watoto. Sio tu unasema, maana mimi nikimwangalia huyu mwanangu sasa hivi likeness, namwambia mke wangu, nasema hapa hatuhitaji hata DNA. Huyu ni kopi kabisa, amechukua uso wangu kabandika kwake. Kama mtoto wa kike anamfanania baba yake, ni fujo kabisa. Lakini ninapoona wanangu huwa namtafakari mke wangu, nasema Yesu asante. Mengi wanasemaga mwenyewe nikiwa na Mungu, ila hawa mama tuwapende tu, tuwapende. Tunajua ni juhudi ya huyu dada mpaka leo anabeba mtoto. Amepita kwenye mambo mengi, kama nilivyosema mume wake hajaokoka, lakini aling'ang'ana tu hapa na Yesu, aling'ang'ana na mafundisho. Yaani alishawahi kufukuzwa, alishawahi kwenda kwao, lakini aliendelea kumng'ang'ania Yesu. Anaondoka huku tunamuombea. Baadaye mume wake akamrudisha. Leo ana mtoto, alafu anaambiwa usiende kanisani, umeshapata mtoto. Shetani ni muongo. Shetani ni muongo. Ndio maana hamna mtu asiyempenda mama yake. Mama hakuna wa kumfananisha. Amebeba mengi sana kwa ajili yako. Amen. Naomba basi tumuombee huyu mtoto aliyekuja kanisani, mtoto mzuri. Umempa jina gani? Naomba tusimame. Ana majina mawili huyu. Ana jina la baba na la mama. Sasa mimi sitaki kuambia hili jina lina nani, lakini tuombe. Anaitwa Joseph au Yusuf. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wewe ni mwaminifu sana, ulitupa zawadi ya mtoto Yusufu au Josefu. Tunamleta kwako na tunamweka wakfu leo kwenye madhabahu hii takatifu, ili akue katika kimo na hekima na nguvu, akikupendeza Mungu na wanadamu. Kwa mtoto huyu baba yake aokoke na familia yote ijue kwamba wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi. Umtunze, umuhifadhi, umlinde. Tunamtenga mbali na magonjwa na uharibifu wote wa roho, nafsi na mwili wake. Damu yako inene mema kwake. Tunamwacha mikononi mwako Mungu, katika jina la Yesu Kristo Bwana, na wote tuseme amen.